Za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, karibu tuangalie yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo. Na nianze na gazeti la Nipashe Jumatano Oktoba hii 23 mwaka 2019. Linaandika wadau wachambua rushwa, vurugu uchaguzi serikali za mitaa, ni yaliyojitokeza kura za maoni CCM wa hofu uchaguzi unaofuata. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Fisi wavamia msibani na kujeruhi watu wawili hoi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Lakini huduma dharura kikwazo hospitali ni katika ukurasa wa tatu pia, na Makonda atengua agizo la DC Ilala ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini kuna picha hapa inaonyesha baadhi ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wakishirikiana kupakia vyombo vya ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri hiyo kwenye gari la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ jijini Mbeya hapo jana. Picha kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa wale ambao wamefuatilia taarifa zetu za habari pia bila shaka waliona taarifa hiyo. Katika gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika Dr. Bashiru wawasha taa uchaguzi 2020. Lakini pia NHC yadai serikali ni mdai wa sugu, hali ni mbaya. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Noti bandia za tikisa Moshi, lakini taarifa tofauti na hiyo, Dr. Shein aeleza mkakati wa kuongeza ardhi kwa kufukia bahari. Wakati habari ya Makonda kutengua kauli yake, DC adai hakueleweka. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini ubalozi wa China wasema hatutaacha Tazara ife. Habari hiyo ni katika ukurasa wa tano. Lakini kwenye upande wa picha hapa ukurasa wa mbele ni majanga ya mvua ikionyesha wasamaria wema wakimsaidia dereva wa bodaboda kuinua pikipiki yake iliyoanza kusombwa na maji wakati akitaka kuvuka daraja dogo eneo la Tabata Relini. Unaweza kuona hapo wasamaria wakimsaidia huyo, na ni mzigo wa viazi huu alikuwa amebeba kwenye bodaboda yake. Katika gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika mafuta sukari pasua kichwa. Kwa namna gani? Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini vile vile wabunge wanusa kifo cha shirika la nyumba, wakati halmashauri za haha agizo la Magufuli. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini taarifa kutoka mahakamani, Zitto alikataa kutaja aliodai wameuawa. Ni mwonekano wa gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima lenyewe linaandika DC Mjema shika kaa la moto ni baada ya kutoa zuio la kuabudu katikati ya wiki. Makonda atengua aonya umakini kauli za viongozi. Ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini katika upande huu wa gazeti hili la Mtanzania, madereva wa bajaji wazua kizaazaa Iringa, wakati sarakasi uchaguzi serikali za mitaa, wagombea wenye kiti CCM CUF wajiunga ACT. Marudio kura za maoni, CCM ni balaa mikoani. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika kiama chaja kwa wapigaji nafasi za ajira, waziri atangaza mkakati wa kuwanasa wahusika popote walipo. Lakini wakandarasi da wapewa siku 5, Yanga yazidi kunoga. Na aliyefaulu darasa la 7 azama kiajabu katika ajali iliyoua wanne. Ni habari ya kusikitisha hiyo katika gazeti hili la Uhuru kama ambavyo linaonekana mtazamaji. Gazeti la Tanzania Daima lenye linaandika Membe afunguka afya ya Magufuli, avipa kazi nzito vyombo vya dola. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Lakini CCM yateseka uchaguzi serikali za mitaa za kipasua chama, waliojiunga kutoka upinzani waangukia pua. Chadema yapata vigogo wapya Simiyu, ni habari katika ukurasa wa 3. Na huu basi ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku hii ya leo. Katika gazeti la Raia Mwema lenyewe linaandika bilioni 15 kumng'oa Mbowe, habari katika ukurasa wa 3. Ni habari ambayo imejaa katika kurasa huu wa gazeti hili la Raia Mwema kama ambavyo unaweza kuona. Majira lenyewe linaandika kigogo wa polisi atoa ushahidi kesi ya Zitto, lakini bonde Bodi bonde la Wami Ruvu ya walima notice watumiaji maji. Wakati tofauti na taarifa hiyo, RC Makonda atengua agizo la DC Mjema ni la kuzuia ibada kufanyika kila siku Ilala. Taarifa hiyo kwa undani ni katika ukurasa wa 4. Wamiliki wa mabasi Muheza waanza mgomo, lakini vile vile serikali kuwasaka madaktari wanaoshiriki kuwatoa mimba wanafunzi. Habari hiyo unaweza kuipata ukurasa wa pili wa gazeti hili kwa undani kabisa. Wakati Rais Shein asisitiza thamani ya matumizi bora ya ardhi ni katika ukurasa wa 3. Lakini picha iliyopo hapa ukurasa huu wa mbele inaonyesha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL Mohamed Hamisi Omar akielezea jambo mbele ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti wakati kamati hiyo ilipotembelea kituo cha kuhifadhia taarifa. Picha kama hii hapa inavyoonekana. Upande wa The Guardian lenyewe linaandika kuhusiana na Rais Shein kutaka basi taasisi za kimahakama kushughulikia masuala ya ardhi, lakini vile vile wekezeni kwa watoto wa kike, wanawake kufanikisha maendeleo endelevu ni kauli ya Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile taarifa nyingine hapa katika gazeti hili, DC yaunganisha wasanii kuvutia masuala ya utalii. DC wa wapi? Basi gazeti hili la The Guardian lina taarifa hiyo. Lakini nikiangalia kwenye upande wa gazeti la The Citizen lenye limeandika kamati ya bunge yageukia CAG deni la NHC shirika la nyumba. Lakini vile vile China yasema haitoruhusu Tazara kufa. Wakati TTCL yaingia makubaliano ya bilioni 14 na Burundi. Ni katika gazeti la The Citizen. Upande wa gazeti la Daily News lenyewe linaandika TIC kwa maana ya kituo cha uwekezaji Tanzania yatoa matumaini, yawapa matumaini wawekezaji mazingira ya uwekezaji kwamba yataendelea kuwa mazuri. Wakati kwenye masuala hapa ya kukuza Kiswahili sasa kufanyiwa wale wataalamu kufanya mtihani ni ambapo imetangazwa na chuo cha Dar es Salaam, taasisi ya stadi masomo ya Kiswahili. Lakini China, kampuni za China zaongoza katika miradi ya ujenzi Dar es Salaam. Taarifa hiyo pia ni katika gazeti hili la Daily News na huu ndio muonekano wake. Na sasa basi niangalie kwenye gazeti hili nimeshakwisha angalia, niangalie sasa kwenye upande wa habari za michezo nikianza na gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele. Yanga hii tisha sana, watu 10 watumika kuwatafuta Waarabu jukwani. Haya ni yale yaliyotokea huko CCM Kirumba. Lakini kocha Simba aipangia Azam full muziki leo, wakati Samatta atangaza kuwazima Liverpool na Wawa apangua penati ya Brazil Simba. Wakati Molinga ambwaga Kagere Bongo. Taarifa zote hizo ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion Jumatano ya leo. Lakini katika ukurasa wa nyuma michezo ya kimataifa, Liva ya tawala Ballon d'Or. Haya. Lakini vile vile Evra asema Arsenal ni vitoto. Arsenal ni vitoto. Haya. Habari kutoka Uingereza. Muonekano wa gazeti hili la Champion ukurasa wake wa nyuma michezo kimataifa ndo kama unavyoonekana. Majira, Yanga yawapa salamu Pyramids, Sydney afunga kaunti ya mabao, lakini Simba Azam kufa au kupona leo Taifa. Ni gazeti la Majira. Raia Mwema lenyewe linaandika TFF hii tuinyonge, lakini haki yake tuipe, likiwa na picha kubwa kabisa ya rais wa TFF Wallace Karia ipo hapa na katibu wake mkuu Wilfred Kidao kwenye gazeti hili la Raia Mwema. Lakini gazeti la Tanzania Daima lenyewe linaandika waleteni hao Pyramids, wakati Simba dhidi ya Azam hawatuwezi. Na kete iliyombeba Ndairagije hii hapa ni kocha ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars. Muonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Upande wa gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Yanga kumenoga, yatuma salamu Misri, lakini dozi timu za wanawake yaongezwa, wakati pia Simba Azam kumaliza ubeshi hii leo, na rekodi mabingwa hao wameshinda mechi 14 ikiwemo 10 ya ligi kuu bara. Ni masuala hayo Ya Yanga. Ukipata gazeti la Uhuru basi utafahamu kwa undani. Wakati Mtanzania lenye linaandika Yanga yaipandishia mzuka Pyramids ni baada ya kuitungua bao 1-0 Mbao FC Kirumba. Wanasema mbao zimechanwa hapo jana. Lakini Simba Azam FC ni vita ya viungo leo. Striker polisi hapa kumfuata Nchimbi. Taarifa hizo ni katika gazeti hili la Mtanzania. Wakati Habari Leo lenyewe linaandika Yanga mambo yake safi. Simba Azam kitaeleweka tu, lakini challenge ya wanawake kupigwa Chamanzi. Juu kabisa gazeti hili michezo kimataifa, Evra ataka ukocha Man United. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi, ligi kuu Yanga yajiweka pazuri, lakini vile vile Samatta ampa neno Van Dijk, wakati Tanzania Network Tanzania. Lakini picha iliyopo hapa, beki wa Yanga Juma Abdul akiwania mpira mchezaji wa Mbao Emmanuel Lukina katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa jana katika uwanja wa Kirumba CCM Mwanza huko. Gazeti ndio hili la Mwananchi linavyoonekana. Na sasa niangalie nikamilishe na gazeti la Nipashe ambalo lenyewe linaandika Yanga ya chana Mbao Kirumba, ushindi huo waongeza morali ya kuwakaribia Pyramids hapo Jumapili. Lakini tofauti na taarifa hiyo kuhusiana na Yanga na Mbao, Simba Azam FC mechi ya kisasi, na Ronaldo agoma kuwaza kustaafu. Ni ukurasa wa 30 taarifa hiyo gazeti la Nipashe. Na ndivyo ambavyo basi namalizia udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha.